Rigathi Gachagua, eh? Ana travel saa hii, anaenda majuu. Anaenda USA. One time, one time Rigathi Gachagua. Safe journeys, safe journeys baba.
Kura zako wanaleta kwa meza ni ngapi? Unasema tuamue leo. What are you putting on the table? First go and mobilize, then ukuje useme tuamue leo. Because huwezi kuja kusema tuamue leo na hakuna kitu unaleta.
Safe journeys, lakini ujue ni one term. Hata watu wa huko wanajua ni one term. Eh? Safe journeys, msema ukweli, msema ukweli. Rigathi Gachagua ndio huyo wako airport.
As I leave the country, I've heard the president say that he will take charge of dealing with goons. I'm very happy because the last time I was in the States, when I came back, Kipchumba Murkomen had organized goons to rain terror on me and my supporters here in Nairobi. And now that the president has said that he will take care of goons in person, I trust now it will be done. And if it does not happen, then it means he is the one behind the goons, or he must resign as president of the Republic of Kenya.
Kasongo yeye mobali na nga.
Nimeona ukisema sisi watu wa one term tuko agendaless, sijui tuko rudderless, tuko vile tunafaa. Wewe capitalize on that. Wewe make sure kama tuko rudderless, wewe uko na rudder. Kama hatuna plan, wewe uko na plan. Kama hatuna strategy, wewe uko na strategy. Wacha kutu advise. Unatu advise sababu we have cornered you. Tumekugonga kwa kakona. Wewe unataka plan yetu ndio ujue venye utani plan. One time.
Yule jamaa anatusi wengine akiwaambia hawana akili, eti ni wa kabila. Nimeona leo huko Emurua Dikirr akiongea vile na kabila yao, hata simuelewi anasema nini. Niliwaambia viongozi hawafai kuongea lugha yao, wanafaa waongee lugha ya taifa.
Murkomen alisema ukisikia goons wako mahali usiende hiyo mkutano. Sasa hao goons ndio wameenda kwa mkutano wa Kasongo, Emurua Dikirr.
Yainam rungut kaso. Amache okasa komie. Yainam rungut ak iwir nebo ng'wong. Kot korandake korotik.
Unajua anacheka kwa nini?
Karan meting'ung. Okas ak okas komie.
Hii ni maajabu.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
National language ile tunaelewa mimi na wewe, waandike translator translatea watu Emurua Dikirr. Lakini sasa juu nikiwaambia hapa maneno, mnaona huyu zimeshika huyu, oh. Haya, wakabila nyinyi.
Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy-G. Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha. Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na Riggy-G.
Hello. Tukwambie sisi tunakupeleka nyumbani. Hata kujua hata tukikupeleka nyumbani tutaelekea wapi. Wewe you are one of the 90% of the problems we have. Wewe ukienda 90% of the problems we have are solved. Si ndio? Na kama tutatumia one term, kama tutatumia must go, ile kitu tutatumia usitake kujua. Wewe jua vile hautaenda. Lakini tunajua lazima uwe. Ukiona adui yako anakuadvise, jua umemkona. Ukiona adui yako anakuambia ati si yuko hapo, jua ako hapo. Ukiona adui yako anakuambia sina bunduki, jua ako nayo. One time.
Ndio huyo wako airport saa hii, eh? Huyu ni Methu, huyu ni Methu, huyu ni Rigathi Gachagua. Safe journey, safe journey.
As I leave the country after goons rained terror in his own meeting. And I don't know why Murkomen did not advise him not to go where goons are. Because the other day he said, once you know there are goons, you shouldn't go there. I think Murkomen has really messed up his books. Because he is appointing authority, he should have advised him that there will be goons in Emurua Dikirr, and per his advice, William Ruto should not have gone to
Mombali nanga.
Game over.
Gachagua amesema that ata reveal groundbreaking information kwa sababu ako na info bado hajapata yote, akipata ata reveal that Ruto, Joho na vice chair wa IEBC kuna venye wako na kitu to do with the electoral system, wako na kamipango.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Na hapo kwa electoral system hapo ndo tushikilie, because the last elections there was a bone of contention regarding the electoral system.
Mama yangu, game over.
Electoral system ilikuwa inatumia, yenye IEBC ilikuwa inatumia, ilikuwa inaitwa Smartmatic. Sasa hii Smartmatic, juzi opposition leaders including Muturi na Kalonzo wali warn about it kwa sababu hii Smartmatic, their contract imekuwa extended till 2027 illegally.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na unakumbuka vile Raila aliendanga kwa court kusema amerigiwa na hiyo maneno ya Smartmatic ikatokea, jina ya Jose Camargo ikatokea, sijui kama mnakumbuka hizo vitu zote. But yes, that aside, kama ukumbuki, kuna huyu mtu mwenye Ruto anashindanga amehang out na he comes from Zimbabwe, anaitwa Wicknell Chivayo. Na there he's had scandals, there are claims that he's a broker. Ni kama hizi my electoral system ako na links nazo, na ni kama kuna venye anauzianga watu ama yani kuna tu links, kuna tu venye ako ndani ya hii mix. Sasa mimi sijui kitu Gachagua anakuja kusema, but I'm just thinking out loud. I'm just thinking out loud. Sijui Gachagua anakuja kusema nini.
Yes, I told you to give me time. I told you to give me what? Time. Now, I am gathering information. And someone is taking us for granted. Someone is taking us for a ride. Now, from a very credible source, money exchanged hands. 100 million, 1 billion. 100 million and 1 billion. I'll give you the time. Hello. I'll give you the location. And I'll give you all the plans. Give me until Friday. And I'll make a video and I'll be live. Wacheni nimalize maneno yangu. I told you, na mimi mnajua huwa I don't hit outside. Mimi huwa silengi, shabaha yangu huwa ilengi nje, nalenga ndani. Yes. Kenyans won't be taken for granted again. And I've said Kenyans won't be taken for granted again. Kama mbaya mbaya.
My people, mumesikia chenye IEBC imesema that you can contest for a presidential seat in Kenya without a degree. You can go for a governor seat in Kenya coming 2027 without a degree.
Mama yangu, game over.
You can go for an MP seat coming 2027 without a degree.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ikai.
I think those were the seats that needed a degree in Kenya. Earlier on, women representative haikuwa inataka degree, but right now, under the IEBC recent requirement, kama unataka kuwa women rep kwa kaunti yako, lazima ukuwe na degree. It's a must. Senator si lazima ukuwe na degree. I think it's actually a post-secondary qualification requirement. Seat kama ya MCA, it's actually not necessary. A university degree is not necessary. Just simple qualification and go for an MCA seat. So if you had a presidential dream and kitu ilikuwa inakufinya ni hiyo degree, jamani, you can actually try and contest. Maybe ilikuwa time yako. Aluta.
Na mimi nimeshinda nikiwaambia, mkitaka kushinda Ruto, mambo ya umati, ye ndio mwalimu. Maneno ya kukimbia, sijui mnaenda Western mnapata watu watano, mnaenda Kitale mnapata watu watano. Rigathi alikuwa Emurua Dikirr juzi akapata watu 10. Kama ni umati, mumeona kitu Ruto amefanyiwa kule Narok, umati yenye ilikuwa siafu za watu. Saizi ndio huyu hapa Emurua Dikirr kwenye Rigathi alikuwa last week, ilikuwa this year, this week ama last week? Last week. Mkasema Gachagua amechukua Emurua Dikirr. Mtaaibika. Kama ni strategy, ile strategy mlikuwa mmeanza kueneza chuki, watu wachukie Ruto, hiyo mngeshinda. Lakini ya kubishana yenye mmeanza kuingia kwa game yake, you cannot beat him. Hiyo ndio mchezo yake hiyo. Mambo ya umati. Umati hamwezi shinda Ruto, that one 100% guaranteed. Nyinyi endeni mupee kuku, mupee hizo kumi kumi, that is it. Lakini strategy mngemshinda naye, it is hiyo chuki.
Endelea kueneza.
Ni mwecheche manze. Muombe manze, nataka power jo. Nataka power, nasikia ko Nairobi Hospital. Mumkumbuke bana jo, juu ni wewe ni mwecheche.
Oburu kukuwa deputy wa Ruto, wacha tu niseme ni sawa tu, lakini kitu Ruto Gachagua alifanyiwa, hata mimi naogopa tu Oburu atafanywa. So mimi nataka tu Oburu what to maintain tu mahali tuko, vitu ndio tuongezwe. Juu sahii William Samoei Ruto pesa mingi sana tumia Luo Nyanza inga ya maendeleo kila Sunday, na kuna timu ya Orengo ya hiyo Sunday, either uende hospitali utibiwe ama upatikane muchari. So angalia uko side gani, angalia uko side gani, angalia Oburu Odinga ana wengine nasikia wanasema hapa ati Oburu ana time ya sijui campaign sijui ni wapi, ana hiyo time, akuna time ya maendeleo, ana time ya kuenda Voi kufanya nini na wanipeleka nini?
Our people must be in power. And we want power. And we want power for the people.
Kusema nini?
Vijana ya kusema ukweli.
Na ukiona tumekuja usiku, tumekuja kusema ukweli.
Siku wa manane, Yes.
Sasa Kasongo wenyewe kusema ukweli, rais wa Kenya yenye kama ni advice alisema hata kama wewe ni mtu yake ya karibu Sasa leo alikuwa anaenda Emurua Dikirr.
ndio hataki hawezi kusikiza. Ndio.
Na Emurua Dikirr kukauka muno, watu wakaanza kupigana, watu wameuana, wamepiga mishale,
wamerusha wengine wamedungwa mikono,
Yani hii advice Kipchumba Murkomen alisema wewe ukisikia kuna gunsi mahali, kwa nini upeleke mkutano huko? Si uende uunde ingine.
Wewe ukisikia Yani hata usikii waziri wako
Kasongo naye hakusikia. au kusikia tu yenye Kipchumba Murkomen alituambia, wewe ukijua kuna vita itaenda itokee, usiende huo mkutano.
ndio ndio enda mkutano ingine.
Sasa Sasa wameenda Emurua Dikirr.
Yani una intelligence ya kukuambia
wamele vita wakapigana mpaka anasema ati atakomesha. Utakomesha wakati imekufikia. Na sisi tuliambia watu wenye wanaimbanga sio ati tamu ni two terms.
Ati Tukipigwa na goons, wanasema ati si wenyewe Goons.
Wacha tuwaambie ukweli. tumejipiga. Sasa leo rais Leo alijiwekea goons.
alijiwekea goons.
Na ni kama rais na kama haukusikia Kipchumba Murkomen ni kama ulijiwekea goons Emurua Dikirr.
Wa kuchapa.
Given a commitment to the people of Kenya after goons rained terror in his own meeting. And I don't know why Murkomen did not advise him not to go where goons are.
Uninyunyuzie maji.
Kindiki anatuambia nicknames are childish games. My friend, if that is the kind of politics you bringing, your days in politics have been numbered. Kwani Goliath haikuwa nickname?
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika.
All of a sudden umemature. Si uli try kuleta ukaona haiwezi, hauna aura. Anyway, Mr. Soprano, tumekusikia. But kitu nafaa ujue ni ati sisi ni watoto wakubwa. God damn it!
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ni noma si noma.
Huh?